أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Twaendelea kuzungumzia ufisadi wa kimaadili na wa kijamii ambao wasababishwa na mambo mingi. Moja katika mambo tuliyoyazungumza ni masala ya ukosefu wa malezi na kuwaondosha wazazi katika nafasi yao ya kulea na kuweka mbinu mbadala ambazo haziwezi kujaza nafasi ya wazazi. Pili, tukazungumza masala ya kukosekana mawasiliano katika familia kwa sababu nyingi ambazo jana nimezisherehe sitozirudia. Mitindo ya maisha, watu wote kufanya kazi, muda mfupi wa kukutana nyumbani, teknolojia iliyoingia nyumbani. Vile vile tukazungumzia masala ya alqudwa, masala ya kielelezo, kwamba mwanadamu ana tabia kutaba na akosapo wa kutaba anayefaa atataba wasiofaa. Na jamii yetu tuna matatizo mawili katika qudwa hasana. Ima kama walezi, kama wazazi, kama walimu, kama mashekhe, kama wazee wa kuheshimika, tumeshindwa kutoa kielelezo kizuri kwa jamii, au tumeshindwa kuwaonesha vijana zetu kielelezo. Na hii ni mada ndefu tukitaka kuni. Kwa mfano tu leo katika social media, masala ya kukot. Vijana wapenda sana leo kuweka status, profile, kuposti katika nini yao, sawa ni Facebook, ni Instagram, ni nini. Tasikia maneno ya hikma, maneno ya busara ya wataalamu mbalimbali, ambapo maneno yale ukiyarudia pengine yamezungumzwa miaka 100 yaliyopita, miaka 150, miaka 200, miaka 500. Baadhi ya maneno yale yana asili kwenye hadithi. Zipo hadithi za hikma za kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au za kutoka kwa maimamu na viongozi wa Kiislamu mbalimbali na maulamai wa Kiislamu, ziko, lakini hawaziui kama ziko.
Kwa sababu wamesoma hizi huku hawakuziona. Sasa wewe unaponukuu neno la mtu kama ni Shakespeare sijui ni nani, isitoshe kwamba wewe wanukuu maneno ya mtu, wewe waambukiza kwa generation yako kwamba huyu ndio kielelezo, wasambaza ile fikra, waijenga ile personality. Na filmukabili wewe kuna watu lakini hatuwajui katika masala ya kielelezo. Na ndio kuna ile mithali inaonena, ukitaka kuumaliza umma usiupige mabomu. Ukitaka kumaliza umma mpokonye mama nafasi yake kwenye familia. Na ndio strategy ya kwanza imezofanyika, muondoshe mama kwenye nafasi yake ya familia, kwa sababu usisikie jamanini, key player, center ya malezi ndani ya nyumba ni nani? Ni mama. Mama kabisa. Na ndio ule mshairi akanena, nafikiri ni ule ule Shairun Nili Bek, asema al-ummu madrasatun in a'adattaha a'adatta sha'ban nini tayyib al-a'raqi. Mama ni madrasa. Ukimwandaa mtoto wa kike vizuri, yani tukamlea vizuri mtoto wa kike, tukamsomesha vizuri, tukamwandaa kuwa mama sawa sawa, basi wewe kama umeandaa taifa. Ukisomesha kijana mwanamume umemsomesha yeye, lakini ukisomesha kijana mwanamke wewe umesomesha taifa. Na ni haya maneno yamenenwa na mshairi mkubwa huyu wa Kiislamu, al-ummu ndio madrasatul ula, ndio madrasa ya kwanza. Usisikie kila alooka akawa aghlabu utapata kuna mkono, na ndio yale maneno yanenwayo, nyuma ya kila aliyefaulu kuna nani? Kuna mwanamke. Wanawake hupenda sana kuitukua wake mambo haya, hupokonywa mama hii, si ya mwana, si ya mke hii peke yake. So mara nyingi mke akisha kumpata mume huwashaoka. Kufaulu pengine kufaulu katika maisha, katika uchumi, katika biashara, lakini ile mtu wa kwanza ambao hutengwa kwenye hunu usemi huu. Mara nyingi utasikia wanawake kwambia, hasa ukiona mwanamume amefaulu bwana, jua nyuma yake kuna nani? Kuna mwanamke. Wao kusudia mke. Namwambia naam, lakini kabla ya mke kuna nani? Kuna mama. Mama ndio mkono wa kwanza unaomsinyanga kijana. Al-ummu madrasatun. Kwa hivyo mpokonye mama nafasi yake kwanza, shaumaliza umma. Pili, wapokonye kielelezo, wapokonye watu alqudwatul hasana, wawe hawana kielelezo. Utawapokonya vipi kielelezo? Destroy zile sehemu za kuheshimika zao zote, vunda. Na kila jamii, ndio naja leo kwenye mambo ya utamaduni, kila jamii ina senta zake za kuheshimika kulingana na utamaduni wake na nini. Moja, wapokonye watu sifa ya kuheshimu wasomi. Wasomi kwa jumla, sineni mashekhe. Jamii yetu haijui kuheshimu wasomi, hata wasekula. Na utasikia hoja nyingi zatumika. Leo mtu atakwambia kitu, mathalan mtu yule yule akwambia mathalan kumsimamia mwanachuoni mambo gani hayo, bidaa hiyo, sijui kufanya kadhaa. Yeye hupiga safu kumsimamia mwanasiasa ambaye hana dini kamwe, kwa sababu ya senti zake. Pengine si Muislamu kamwe, kwa sababu ana power. Lile halioni yeye kwamba lile ni bid'a wala ni nini, halioni. That why leo vijana zetu hawana kudwa ya wasomi.
Leo hapa waweza kuingia watu maprofesa, watu ambao wamebobea katika hii jamii yetu, na akautembea barabarani na nini, hakuna mtambo wao, hakuna muyu wao. Bali katika jamii yetu ukitaka kutimu, kwanza uambiwe wewe umetimu, una ushujaa, hunchi mtu wakosee heshima watu wenye heshima, watu wote watakupa mkono. Angalia, wanyosha kisasa wewe, huwakangi wewe. Kisha kijana huyu mwampa role model gani? Nani atamfuata? Hiyo ni moja. Pili, kukosekana nidhamu ya kijamii madhubuti ya kuhakikisha katika sehemu kutafika watu wastahiki. Kuna nidhamu, kila jamii ina nidhamu yake. Tunaiita alhay'a tarkibia ama an-nidhamu al-ijtimai, nidhamu ya jamii. Mathalan, katika nidhamu hii ya jamii, mtu husikiliaje kuwa mzee wa mtaa? Kuwa mzee pale mtaani akahuheshimika, ni kipimo gani kinachotumika? Katika jamii hii mtu huwaje, hufikaje akawa chifu? Katika jamii hii mtu hufikaje akawaweza kushika spika akaadhini? Ni huiona kazi ndogo sana ile msikitini, huwaje? Katika jamii hii mtu huwaje akaweza kuingia kibulani, watu wakapiga safu nyuma wakamfuata kuswali? Kuna nidhamu gani ufuatwa? Nimepiga mifano ya tini mimi, kuadhini, kuswalisha, kuwa mzee wa mtaa. Sasa panda, huwaje mtu mpaka akawa atapanda mimbara siku ya Juma atoe khutba? Kuna nidhamu gani mpaka mtu akafika atakuwa huyu huwa mkuliwa mwanachuoni huyu? Nidhamu gani iko? Kukitokuwa na nidhamu madhubuti husababisha kupenyeza watu wasostahiki katika nafasi hizi na kukosesha jamii kielelezo. Kesho ukimwambia mtu wataka leo wewe ala mwende mtu sasa hivi ana makazi yake ana nini yake, sitaki kudharau mtu, nifahamike vizuri sana. Mwambie bwana, wajua sisi tumeonelea hapa mtaani, taka wewe uwe headman. Ah, bwana ustadhi, bwana uniterensha cheo na hiyo, mbona unipe kwenye mambo haya? Headman. Mwambie mtu sasa hivi bwana, sisi tunataka wewe usimamie MCA. Ah, sina wakati wa kupoteza mimi. Hizo si nafasi zetu. Kwa nini si nafasi zetu? Pale ni mahala patakikana lawyer. Pata masala ya kuwa una diploma ama una nini, kwa sababu MCA hana tofauti na mbunge, ni muundaji sharia. Afadhali hizi nyingine. Sisi katika cheo tumekidharau sana. Mfano cha mwisho nini? Ni MCA. MCA ni mbunge wa kaunti anaokwenda katika baraza la kaunti kutengeneza sharia, si kujenga zoo mtaani, si kugawanya chakula Ramadhani, si kugawanya tende, si kazi zake hizo, si kusaidia vijana skuli. Kazi yake ya kimsingi kwanza ni kutengeneza sharia. Billahi alaika, ashaisoma katiba ya Kenya? Sikwambii kutengeneza sharia, ashaisoma katiba ya Kenya? Aielewa katiba ya Kenya? Sasa kunapokuwa na faudha, na hii faudha hii ni mada ndefu nikitaka kuizungumza mimi katika jamii yetu, ilikuwaje structure hii ya kijamii ikavundwa, ikabomolewa polepole, na ndio leo kumekuwa na gaps, gap zile kwa penyeza watu ambao hawastahiki kuweko pale, kisha watu wale ndio wawa kielelezo kwa jamii, kwa vijana wanaoinukia. Leo kijana akiinukia, leader kwake, mfano wake wa leader ni nani? Sikitisha saa nyingine, bila ya kuingilia watu. Keti wewe, kuna na ukipitia hiyo mitandao ya kijamii kuta watu bana, viongozi mtu mara nyingine ameitwa jina karibu kuwa rais, Uvezi fulana hazieleweki. Uko kwenye TikTok hupeka mikono sampuli sampuli ya kuimba kama kijana cha miaka 18 uko klabu. Wauliza huyu nani? Waambia huyu ni rais wa eneo fulani. Wale mambo gani haya? Kuna miko. Wazee walipokinena maneno ni haya, kuna miko. Katika mashehe wengi wanitaka nivae kiemba masaa 24 yani. Kaambia sivai kiemba kwa sababu kwanza kitanifunga katika harakati zangu za kijamii. Pili, si kila mahala nketipo sasa hivi kivaa kiemba taweza kuketi. Sijui umenielewa vizuri sana. Si kila mahala nendapo sasa hivi ukivaa kiemba utafanya nini? Utaweza kwenda, kwa sababu ukishakuvaa joho na kiemba na nini, zile zina miko yake. Sio uketizie ngomeni pwani pale upiga story na jamaa huku tizie joho na kiemba, jamaa kipita kunani jamaa nini, kuna mayasini huku yo. Sasa kuna zitu jamanini, mkiingia kwenye zeo, mkiingia kwenye mamlaka, mkiingia kwenye maina, mando kasomeni miko zake, si kwa ajili yako, kwa ajili ya generation itakayokuya. Mitumi wameambiwa wamefanya madhambi. Haya maswala huulizwa na watu wengi. Unyewe unena ustadhi, mitume hawafanyi madhambi, mbona kuna aya fulani nena wa asa Adam, mbona kuna aya fulani nena inni kuntu mina dhalimin, Nabii Allah Yunus, mbona kuna aya fulani yanena sijui Nabii Allah Musa amefanya dhambi sijui kadha. Mmoja katika tafsiri za madhambi za mitumi si madhambi ya haramu, ni madhambi ya kuvunda miko. Sijui tumeelewana vizuri sana jamani. Ni ile hasanatul abrari sayiatul muqarrabin. Kuna mambo ukifanya wewe ni mema, kifanya mimi madhambi. Kuna yambo ukifanya wewe mtu raia wa kawaida, si mwanachuoni, si shekhe, ni kawaida. Mathala leo sitoambiwa auratu rajuli kwa Imam Shafi mathala ni baina rukbataini, sio? Hasa we tasawar, mimi kesho ni vedinga na vesti utembea pwani pale, hala itasawari. Kisha siku ya pili uyao kwenye mimbari na majoho jamaa atakuangalia vipi huyu, kwani mmefanya haramu? Si tupu ni baina sura wa nini wa rukbate, mimi mmestiri baina surati wa rukbateni, mmeongeza, mmevaa na kifulana hakina mikono, lakini kisha mmezengea na zile buti za siku hizi, huku rangi ya buluu, huku rangi nyekundu, na suruali mmeipiga muharo kisawasawa, mmeiteremsha mpaka kwenye nta za matako. Sijatembea tupu. Nani atakubali mambo haya? Watu wote watakao kuniona alalakata na jamanini, apekwe hospitali akapimwa. Pengine kidogo kuna skuru zimekwenda makosa. Ama jamaa siku hizi ustadhi uzitia huyo. Si utaanza zile jamaa, vipi huyo huyo uzitia siku hizi huyo, na hajafanya haramu. Hizo ndo tunazungumza nini? Miko. Si miko leo kupikia. Miko ni mipaka ya zeo, mipaka ya nafasi. Ukishakuambiwa wewe, umeshakubali wewe, mimi mmekuwa huswalisha sasa hivi msikiti fulani nini, umekwenda siku mbili tatu pale hakuna imamu, hakuna imamu, na wewe pengine umezipata pata chuoni wazikumbuka suratul Fatiha nani, jamaa amekusukuma, imekwenda imekwenda, umekuwa imamu, very good. Lakini rudi nyumbani, piga hesabu kwamba sasa mimi kidogo siye tena yule, usiye tena pale msikitini na t-shirt za Arsenali, kwa sababu sio si jamaa, sitaki wale waliovaa t-shirt wanikimbie kesho. Yani kama imamu Ndoo kama maamuma na zitisha tutakazo, lakini ushaanza kutiwa pale kibulani, piga tasawur kwamba sasa usende na zisuruali zako na zifulana zako, sasa ukaenda ndoa kuingia kibulani, wavunda hadhi ya kile cheo cha uimamu. Kesho wale watoto wadogo waswalio hawakutafautishi baina wewe na muhuni mwendani wao. Kesho hawatamuheshimu kila imamu wasalishao. Ndio hiyo naosema mimi, kudwa yakosekana tunapotoa nafasi kupenyeza watu katika nafasi yoyote ya kidini, ya kisiasa, ya kijamii, kupenyeza watu kwenye zeo ambao hawastahiki au watu ambao hawataki kulinda miko ya zile zeo. Ndio utakuta taban miko pia napenda, manake hapa kizungumza lazima kila kitu mbaini, wala kesho utapata suala. Miko yamaanisha zabadilika, sineni hazibadiliki. Yaweza kuwa yana ilikuwa ni miko, yeo si miko. Na tawapa mifano baadhi ya mambo, lakini zile za yeo, mimi sikwambii za yana, zile za yeo zinaoonekana ni miko tuzitungeni. Mfano katika miko iliyobadilika, hapa kuna habari sisi tukimsikia mzee saa zote akitutolea baina ya nafikiri ni Said Muhammad Adnani Al-Ahdali Bamwenye, na wa pili ilikuwa sijui ni nani, ni Said Ahmad nafikiri, Said Ahmad Badawi kama sikukosea. Hapa kulikuwa kuna fikra zamani kuingia mgahawani kama kuingia baa. Katika zamani itikadi zilokuweko, hata sikuwa wanazuoni, hata kwa watu wa kawaida, ationekane umeingia hoteli una chai, ilikuwa si jambo la kawaida. Na mara nyingine utankuliwa na mzee, vipi mbona siku hizi umekuwa unaingia mahoteli kila hoteli ilikuwa na mahali pa wageni. Kama umekuwa ni mgeni utaingia hoteli ule, lakini wewe uko pale pale asubuhi ndio kuna chai hoteli na nini. Ilikuwa si jambo kama nionekana jambo kama la kihuni huni. Kuna kwa na wanazuoni ni hawaingii kabisa migahawani. Mmoja Said Muhammad Adnani nafikiri. Sasa kukaenda habari kwamba huyu wa pili hungia, na moya kulikuweko zamani ninavyosikia, moya ilikuweko kule migahawani, kulikuwa kuna zinanda zikipigwa, mayua kinanda, sio jana, sasa kinanda kile yani. Sasa alipokwenda kuulizwa mwenye, wewe huingii mgahawani, na wasema ni makosa kuingia mgahawani, mbona fulani shekhe fulani huingia mgahawani? Akanena, mimi kwangu ni haramu kwenda mgahawani, yeye kwake ni wajibu kwenda mgahawani. Sikilizani vizuri sana. Akajibu, mimi kwangu ni haramu kwenda mgahawani, yeye kwake nini? Ni wajibu. Akanena kwani? Akasema kila mtu ana umbile lake, mimi sina haiba, yeye ule ana haiba, akiingia ukimbizanya wote wale, akitokea yale maovu yote yafanywayo hufanywa nini? Kimbia. Mimi jamaa huendelea vile vile. Na hii masala ya personality, unajua kila mtu ana personality yake. Sasa yeye akenda huchangia kuondosha nini? Munkar. Mimi kenda huchangia kuendeleza nini? Munkar. Sio muhimu hichi kiswa. Muhimu ninachotaka mimi leo, mashekhe, wanazuoni, mawali, masharifu, wasoko wote wako hoteli. Na ni jambo la kawaida kabisa leo mtu apite pale langoni ama mpani amuone shekhe fulani kazi hoteli hunwa chai, kawaida kabisa leo, hajavunda miko. Lakini ukirudi nyuma miaka 50 60 hapandishwi tena mimbari, hafai tena kuswalisha. Ni nini? Ameonekana mgahawani. Sasa mambo yabadilika. Nimewahi kuwatolea mambo mingi Ingilishi, nimewahi kuwatolea hapa kiswa hiki nyuma, kama sasa yao kesho kutwa ni Idi. Sisi nakumbuka tulipokuwa vijana miaka 7 miaka 8, mwezi hauyaandama saa 6 kumenunuliwa zijembe zitatu zinne nyumbani, ushika foleni kwa mama, mkaketi maguuni, upara watu wote pejwa upara, nakwambia nyumba ikawa ung'ara usiku haitaki taa yani.
Ati mambo ndo kukata English, bata masala ya hizi cutting zilizoko sasa. English tu ile kutoa nini? English ni hiyo kutoa round. Haram, ukafiri, Ukristo. Baba akuone umekata English Sheikh. We bakora utakazo kupambana nazo usiku mpaka ulale kwa siri nyumbani, uingie kwa siri, uzengelewe kofia la kushindilia, ulisite, uisite. Mimi nakumbuka Allah yarhamu marhamu Huseni, siku alipokuwa akitamani kuvaa suruali, siku alipokuwa akitamani nyumbani kwa baba ilikuwa mamnuo kuvaa suruali, mamnuo, haram, ukafiri kuvaa suruali. Siku akitaka kuvaa suruali ni barobaro, ukhti zangu alikitoka nyumbani uve kitambi, kisha akia kwa dirishani ukhti wakimrushia suruali kwa siri, akiivaa kule nde kwani, kisha kitoa kitambi, kisha kivaa kwa dirishani wakikisita, akia kwanza huyana kwa ntazazanda, mzee asisikie sauti, tata donga dirisha, kunani uko uko sasa, ngoja tukupe kitambi. Hapo mbarobaro una miaka 17, 18, arushiwe kitambi kwa dirishani, abadilishe, atoe suruali, angie na kitambi chake. We, ati mambo yao moro kuvaa hizo pencil sijui na carrot sijui na nini, mambo gani haya? Mambo hubadilika. Ndio ile Imam Ali anena, la tukassiru auladakum ala akhlaqikum fa innahum ulidu fi zamanin ghairi azmanikum, musiwalazimishe vijana zenu kutembea kwa malezi yenu mlolelewa nyinyi, kwa sababu wao wamezaliwa katika zama sio zama. Alikuwa akusudia mambo haya. Lifestyle, mitindo ya maisha yabadilika. Kuna wakati kitu, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wote walikuwa waishenyewe mpaka mabegani, ama sivyo? Haweka sasa. Sisi huambiwa katika ile mzuri sana nabii nye zake ni nyeusi, si za nyumbu, si farasi, sio zikija mpaka huku kwenye mabega. Sasa yao jamaa atakwambia umekuwa mwanamke wewe. Mtu yoyote ala tasawur sasa yao ameweka nye nyingi zimeshuka mpaka huku mabegani, nyinyi mwamtukulia vipi? Si normal. Ambao ndivyo walivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiweka nye, ndivyo walivyokuwa masahaba, kwa sababu ni wakati wao, wakati ulikuwa wa mambo yale. Tuje katika kumaliza nukta yetu, katika kitu ambacho kimekosekana kikubwa ni kitu itwa haya. Hii kimechangia sana masala ya ufisadi, hususan ufisadi wa mahusiano baina ya wanaume na wanawake. Haya si ya wanawake peke yao. Sisi utasikia watu twapenda sana kuwaonea wanawake, ingawa wao wana sehemu kubwa ya uchafu huu. Utasikia watu kwambia wanawake hawana haya siku hizi, wallahi. Siku hizi waweza kutembea barabarani, shekhe, jamaa amekulenga, ukitoa mbata wewe kifua utapigwa kifua wewe, utupwe kwa hoko. Wewe siku hizi utatoa wewe nafasi. Zamani ilikuwa wanawake waweza kuwa wao 10, kumetokea mwanamume mmoja, kila mmoja atafanya nini? Wenye kuambata ukuta mpaka upite. Sasa yao mwaweza kuwa wanaume 10 na yeye chuma yao mmoja, shekhe. Basi ukifanya matezo mtakula nyute shekhe, zile utafikiri utezo rugby yani, ha? Lakini sawa, ni wanawake tu wamekosa haya, sote tumekosa haya. Ukezie nyumbani wallahi pale, kezie na mkeo na wano wa kike na wa kiume, wengine watoto, na pengine uketizie na wakwe wazako na nini, mara utasikia jamaa hupita hapo nde amekuwa kuliatilia neno wewe, utatamani ile ardhi ipasuke ufanye nini? Uingie. Utatamani yani lile kochi liinuke uingie. Hamwezi kuangaliana mloketi pale nyumbani, shekh. Hayaneneki, siwezi kuyanukuu hapa maneno yenyewe.
Hutaywa maina ya tupu zote, hutaywa zitendo za kinini zote, hakuna neno. Na jamaa upita tu kwa dhihaka, kama uzungumza kwa usimu, wewe wataka kadhaa, wewe nenda kafanye kadhaa. Sheikh, taratibuni Sheikh. Na ukimwangalia mtu mwenyewe si muhuni, si mvutaji bangi, ni mtu na heshima zake, lakini imekuwa ni kitu cha kawaida hivi kunena maneno ya utara bila ya nidhamu, bila kitu chochote. Ni nini? Hakuna haya. Simuone mwanamke tu peke yake kukupiga kwa ziwawa. Angalia zile haya zetu zimezokosekana za ndimi, shekhe. Mtu hawezi kupiga hisabu, mi hapa niko mtaani, hapa mna majirani, hapa kuna mamama, hapa kuna watu wazima, hapa kuna vijana watoto. Basi wewe uwe pale mtaani kwako mathalan hujengwa karibu, shekhe, umekuya mafundi. Sasa usikie hizo stori zipijwazo wakati hujengwa kutoka asubuhi mpaka saa 9, mtihani shekhe, wallahi. Manake habari zote huzungumzwa pale, na hakuna simanda wenye kunena, hakuna takia, hakuna kinaya, hakuna chochote, hunenwa maneno paruanja. Sasa mpaka wale vijana watoto sasa kuuliza baba nini ni nini, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, hayalisikia neno lile. Sasa akakuweka na wewe kwenye position, hujui umwambie nini yule kijana, si saizi yake. Haujafika wakati wa kuelezwa mambo yale. Haya, hakuna haya. Na angaliani jamanini, mtu akishakuvua nguo ya haya aweza kufanya jambo lingine lolote. Haya tu, na haya yavundika kidogo kidogo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akanena, idha kunta la tastahi faf'al ma shi'ta, kisha kukosa haya fanya chochote kingine, haijalishi. Haya ni ngome, ni pazia, ni kinga ambayo yatukinga na mambo mengi kuyafanya. Ikishakupasuka pazia hili, hakuna kitu kingine ambacho chaweza kustop. Ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumsifu Nabii Allahi Musa au katika kumweleza Nabii Allahi Musa na kuwasifu banati wa Nabii Allahi Shuaib. Ule Nabii Allahi Musa alipokuwa kule Masri baada ya kuyewa kule nyumbani kwa Firauni, akawashakuwa barobaro, lakini kuna mpasuko katika jamii ya Misri. Kuna Wamisri wa asili, kuna na wa Banu Israili walioitwa na Nabii Yusuf. Kuna mivutano ya kikabila na dharau. Siku hiyo akaenda akamdirika mmoja katika Bani Israila na mmoja katika Wamasri upijana, na ule humwonea huyu. Ule alokuwa katika kabila yake Nabii Musa huonewa, akamuita Nabii Musa amsaidie. Nabii Musa akaenda kumsaidia. Katika kumsaidia saidia likamtoka kofi Nabii Allah Musa, si kwa kusudi hivyo. Katika kumpiga kofi ule jamaa, kofi haliui kawaida, kama ule hasikii uamuza, hasikii tia kibao ule, wewe usikie hapa. Sasa Nabii Allah Musa katika ile kuamuza kunini, akamtia kofi ule, kumtia kofi ule chini amekufa. Ile fawakazahu Musa, ile hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi, sio fawakazahu, yani akamtatika kofi akaanguka. Balaya ikabidi Nabii Musa afanye nini? Atoke mui, huzengewa na serikali ya Firauni kumuua. Sasa ameua uawe, akatoka na Misri. Katika kutembea hayuendapo, ametembea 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 mwituni, ametembea mara amekora kutokea kisima cha mai, watu hunywesha mbuzi wao na ngamia wao, mahala kama makusanyiko ya watungaji, na ni alama kwamba ni karibu na zijiji, kwa sababu pale ni sehemu za watu. Akasimama akaangalia watu misongano, akakuta banati wawili wakeze kando na wanyama wao, hawaneni, huangalia tu. Akawaendea Nabii Allahi Musa ni kule Madian, anasema walamma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tadhudani qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ru'a'u wa abuna shaykhun kabir. Mbona mmeketi kando nyinyi na wanyama wenu? Wasema hatuwezi kuingia kwenye ule msongamano, twangoja wamalize ndio sisi tupeke. Haya ndio hiyo haya. Binti wawili wameketi kando, wangoja wamalize paka wamalize wale ndio wao ndio wakapeke wanyama wao. Nabii Allah Musa kaona ni foleni ndefu sana hii, wataumia hao. Akaambia hata mimi niwafanyie. Akenda akawatekea yeye mai, fasaka lahuma thumma tawalla ila dhil, akawatekea mai akawapekea, wakano kanesha, yani akawafanyia kazi yao mpaka akamaliza, kisha akaondoka. Nabii Musa hayuenda hapo, hayuenda hapo, amekimbia. Akaenda kazaingia mti mkubwa una kivuli, akaketi chini kupata upepo, machofu yale yamesukuma ndoo za kisawasawa za mai zile, sio? Akanena fatawalla ila dhill, kisha akamkhutubu Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rabbi, faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, mimi khairi zote ulizonipa ya Rabbi, lakini bado ni nakuhitaji ya Rabbi, bado nakuhitaji Mola wangu, na mwisho wangu ni hichi kivuli cha mti, sijui ndre wapi. Wale wakaona kwamba ule bwana amekuya, ametusaidia, ameshikandia, amekwenda zake, bora kiti kivulini. Wakabidi wamsonge. Sasa angalia walivyomsonga. Mwenyezi Mungu anena fajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya, akaja mmoja wao kumsonga Nabii Musa, lakini atembea matembezi ya haya sana. Enda kuzungumza na mwanamume ajinabii, hayui ni mwanamume gani? Ehe, alipofika amwambia nini? Qala, angalia, walipokwenda kwake hawakumwambia kwamba umetusaidia, umetuneshea mai, tukulipe nini? Walimwambia babetu kwa mkuu. Hawayasikilia kwa babao. Yaani kwa lugha nyingine, twende kwa baba akulipe wema uliotufanyia, sio sisi tukwambie utulipe. Tukifungua mlango hono, tushafungua mlango wa kutake advantage. Wao hawamjui Nabii Musa, bila shaka Nabii Musa hawezi kufanya mambo hayo, lakini wao walikuwa hawamjui nani, wamuona ni mtu wa nani wa kawaida. Wamwambia baba hukuwa mkuu wa nyumbani, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, baba hukuwa mkuu akulipe ujira wa kazi uliotufanyia ya kutunoshea, yani kutupa mai. Akawafuata. Walipofika mpaka kwa Nabii Allahi Shuaibu, sio ndio? Nabii Allahi Musa akamueleza Nabii Allahi Shuaibu, ndio kuyuana hapa kwamba mimi natoka Masri huko, nimefanya mambo haya, Firauni unaende mbio ataka kuniua na kadhaa na kadhaa. Na Shuaibu akamuona huyu ni mtu mwema, na akaona, akasikia ripoti ya mabinti zake. Hapa pana mahala muhimu nataka tusimame hapo kwenye darasa, tufunge hapa ndio nimalize mada ya mwisho. Katika mazungumzo yale, ule binti akawa shampenda ule. Na hapa ni mahala muhimu sana ambapo kwenye jamii yetu hakuna makosa binti kumtaka mume. Haikuwekwa ni wahi kwamba lazima siku zote mwanamume amtake. Kikawaida, kulingana na haya nyingi alizonazo mwanamke na kulingana na ujasiri alionao mwanamume, kikawaida mwanamume ndio humposa. Mimi hutumia neno humposa, situmii neno humtongoza. Ni maneno mawili tofauti haya. Kutongoza masala mengine, kuposa ni process ya nini? Ya ndoa, si process ya kuingia kwenye mambo mengine. Nana Khadija alimposa Mtume. Huyu mwanamke akawa ashamuona Nabii Musa ni mtu wa dini, ni mtu ana maadili, Amekuya ametufanyia huduma bila ya kutukua advantage katika huduma ile, kutaka kutekeleza mambo yake, ameshikandia amekwenda zake. Hicho ni kitu muhimu. Tatu, ni mtu responsible. Ni muhimu sana hii. Leo watu wahitaji kuwa mtu atahamal masulia, ni mtu hard working, ni mtu uko serious katika maisha. Hii ni muhimu kwa mume. Wala wewe kutukua binti yako ukampa mtu shekhe akawa hataki kuwajibika, ukabaki ukatoa mzigo mmoja ukarejeshwa mizigo mitatu. Ha, mambo yako yani. Wewe umetoa kijana wa kike kusaidiwa, amekwenda, ukishtuka amerudi yeye na mumeo kwa walisha wote na vijana zao walisha wote. Watu very ambao hawako responsible katika maisha. Akamwona kwamba huyu ni mtu responsible, ajua majukumu yake, ajua wakati gani haraka atatukua majukumu kwenda kuangata ndoo za mai. Mwanamke akataka kumwambia babake, mimi nimempenda huyu muozeshe. Lakini atamwambiaje moya kwa moya? Ya Rabbi, mimi namtaka huyu. E baba. Akatumia, ndo hayo neno mimi, akatumia kinaya, yani matamshi ya kubisha kwa mbali, yale mwenye busara ndio ufahamu. Akamwambia yeye, akamwambia qalat, sikilizani, qalat ihdahuma, akanena mmoja wao katika wale mabinti wawili, ya abati, e babangu, istajirhu, mwandike kazi huyu. Sawa, istajiruhu, mwajiri huyu. Kwa nini umwajiri? Inna khaira man istajarta alqawi alamin. Akamuonesha qualification muhimu, huyu aweza kuwa mume huyu baba. Gani? Kwanza alqawi. Alqawi hapa kwa maana ya kutukua majukumu, sawa. Alamin, pili mwaminifu. Uaminifu kwa maana ya kila uaminifu, hakututezea, hakutuona mahala tumedhikika akatukua nafasi kututongoza. Kwa hivyo huyu ni mwaminifu, ajua kulinda zitu za watu. Lugha imetumika mwandike kazi, lakini Nabii Allah Shuaibu ashayaelewa, ni mtu mzima, humwelea. Angalia jawabu lake. Jawabu lake ni naye qala, Nabii Allah Shuaibu akanena, amkhutubu Nabii Musa moja kwa moja, inni uridu an unkihaka ihda ibnatay, e Musa, mimi nitaka kukuoza mmoja katika binti zangu wawili. Hakumwambia nitaka kuandika kazi. Huku aliambiwa ataandikwa mwandike kazi, sio? Yeye akiruka akamwambia mimi nitaka kukuoza mmoja katika binti zangu wawili. Hataini. Nabii Allah Musa mayua tena, bali deni mtuzi qardha, sio? Hana chochote. Zile nguo vezo nafikiri zile zile, mekimbia wapi? Masri huko. Amwambia ya Shuaib, nitafanya nini? Akaambia la, utafanya kwa kazi kwangu miaka mingapi? Miaka 7, sio? Ama minane? Miaka 8 ndio ulipe mahari. Hana kesh. Oh, huna keshi, sawa. Takuoza binti yangu, lakini hii kazi ya kupeka wanyama kwenda kuwanisha mai utaifanya kwa miezi kadhaa, mfano kwa miaka kadhaa, ndiyo mahari ya nani? Ya binti yangu. Angaliani vizuri sana wale watakao kuozwa bure. Manake watu angalia upande mmoja tu, kwambia sijui kuna mwanamke fulani alikwenda kwa mtumi kamuoza bure, kamwambia sitaki mahari, mahari ni msahafu. Sisi tumzungumza baba Nabii Allah Shuaib. Baba ni nani? Ni mtu wa kawaida ama ni mtumi huyo? Aozwao nani? Nabii Musa. Ni mtu wa kawaida ama ni mtumi? Binti ni wa nani? Wa Nabii Allah Shuaib. Si angelimpa bure? Kuna raha ya wewe ukapata mume wa binti yako kama Nabii Musa, utachukua mahari? Upate mume kama Nabii Musa, utatukua haraka ndo naye Nabii Musa. Shekhe huyu ni katika wale mitumi watano bora katika ulul. Lakini nini ataka kutuwekea Shuaib? Hizi bure bure hizi hazijengi jamii. Sijui tumeelewana vizuri sana. Hakumwata wewe mtu taabani, amekimbia, mkimbizi, amefukuzwa huko, ataka kuuawa, amekuya amesaidia binti zako, tabia za uaminifu na kila kitu, na bado wamuozesha, wambandika alipe.
Kuna message muhimu yatakayosomwa hapa, manake ni mahala ambapo pataka paangaliwe. Hapa ndipo tunapokuja kwenye masala ya haya na kwenye masala, lakini haya pia ikibaki ni haya peke yake hailindi jamii, hailindi jamii haya peke yake. Kuna chombo cha pili ambayo hii aya imetuonesha haya, lakini haraka. Umemuona binti amekuonesha haya yake imefanya kazi, umemuona ibni amekuonesha haya yake imefanya kazi, fanya haraka, fanya nini? Waozeshe. Lakini tukibaki kuweka mabarobaro mpaka miaka 30 na mabanati ndani ya majumba mpaka miaka 30, miaka 28, kisha twataka haya peke yake ifanye kazi, hakuna tabu. Angaliani hapo kwa hapo Nabii Allah Shuaib alipochukua uamuzi, chaonekana haya iko haya, na binti amejieleza, baba haya ninayo, lakini mmependa hapa mimi, roho fanya nini, unipapatika. Na baba akaiona haraka, angemwambia ngoja ngoja, baada ya miaka miwili, ngoja miaka mitatu, kungekuwa mangine. Ndo haya katika ufisadi wa mwisho nitakao kuzungumza leo kwenye masala haya. Kesho nitaka kumaliza nukta ya mwisho kufunga darasha, ni ile hadithi tusome wao kila wakati wa ndoa, kila kwenye khutba ya ndoa yasomwa, na imetaja ufisadi ile hadithi. Idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Angalia mwisho, illa taf'alu, mukitofanya, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, kutasababisha fitna kubwa katika ardhi na ufisadi mpana sana. Tumeataka kutuambia chombo kimoya kinachosambaza ufisadi katika jamii ni jamii inayochelewesha kuozesha mabarobaro, ni jamii inayochelewesha kuozesha mabanati, ni jamii wanaosiga wanaume na wanawake. Na hii ndio jamii twaingia leo kwa hoja nyingi, masomo. Maanake siku hizi sasa akimaliza mpaka aende university apate degree, na siku hizi first degree imekuwa haitoshi tena, mpaka aende kwenye second degree, mpaka akimaliza wewe miaka 28, miaka 28 kuna na kuzengewa kazi mwanzo, na hizo kazi si zijaluba kwamba zieshewe enda kutundwa tu. Kwa mafuhumu yetu kazi sharti uandikwe kazi ofisini, waila kazi tele mwini uzengewa mfanyikazi mpaka astakiri, awe na nyumba, sijui awe na kadhaa. Tumekwenda kuweka mambo mpaka miaka 30 we huoa, na mwanamke ashafika miaka 28, 29. Kutoka miaka 15 abalighi mpaka miaka 30, polisi alikuwa ni nani pale katikati? Haya peke yake, haya mwisho atashindwa nguvu. Dini peke yake, dini mwisho itashindwa nguvu. Ibilisi ana wevu nguvu, hawa. Kisha isitoshe, na afadhali wale watu wa zamani walokuwa wanawake waketizie ndani, hakuonanwi, hakuna matangamano, wangalicheleweshwa kuoa pia kungalikuwa afadhali. Leo twaishi bega kwa bega, tuko kwenye jamii, wanawake wako mbele yetu saa zote na wanaume wako mbele ya wanawake saa zote. Freedom. Sasa hapa ndipo twataka tuangalie, na nimezizungumza hizi rai mimi katika darsa yangu ya nikaha miaka iliyopita. Ipo uwezekano wa kuwaozesha vijana na bado waendelea kusoma. Sisi si lazima tujilazimishe na system za watu 100%. Ikiwa kanuni hubendiwa, si wao tuambia kanuni fanywa nini? Hubendiwa. Itakuwa hizi system za education kwa nini zisibendiwe? Kwani kuna tatizo gani kesho wakienda hostel kule boarding university, waende mume na mke kwa maelewano ya wazazi wa mwanamume na wazazi wa mwanamke kwamba sisi twawaoza kwa period sio rasmi. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kwa period ambayo sio rasmi, mpaka wamalize kusoma, tutakuja tuwafanyie harusi.
Lakini katika ile period ambayo sio rasmi, wao kwa mbea Mwenyezi Mungu ni mume na nani na mke, waweza kufanya baadhi ya mambo fulani. Ni maoni haya, sitaki yafuatwe 100%, lakini ni kitu ambacho watu waweza kuketi na yaweza kuwa sometimes si issue ya umma, ni individual issue. Mimi kama baba nimemuona mtoto wangu, wewe kama baba umemwona, sisi wawili twaitishana, kuna amri kadha kadha hapa, mimi na wewe sote twalipa fizi, si ni mimi na wewe? Kwani tusiendelee kulipa fizi tuondoshe haramu hii? Na kadhalika. Na ni maoni, pengine kukifunguliwa uwanda watu wakatoa maoni hapa, tunaweza kupata maoni karibu 10 20, yakipigwa misasa yakapigwa misasa, tutatoka na idea. Lakini ishu ya kuchelewesha kuozesha ni moja inaochangia ufisadi. Naam, kwa sababu tumehalalisha mengi yamekuwa ni kawaida. Siku hizi masala ya girlfriend na boyfriend yamekuwa ni kawaida katika jamii yetu, na si ufisadi. Ndio tumekuwa huona normal sisi. Lakini ule uchafu unaofanyika katika kipindi cha paka barobaro aoe au cha paka binti aolewe, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutusaidia. Na tuondoshe sharti zingine za kipuzipuzi. Sijui huyu nkadhaa, sijui hana kadhaa, sijui yule hana nyumba, sijui hana kadhaa. Wengine shekhe hukupa sharti, yeye maisha yake hawezi kuzipata. Maanake utastaajabu shekhe, utaona mtu kuuliza maswali utafikiri uketizie kwenye nyumba ya palace, kumbe tayari hukumkezie kwenye nyumba ya uongo, ni huweka sharuti. Mambo gani haya jamani? Twaifanya ndoa ni business. Ndoa ni kama mahala pa kupata, na ni mahala pa kupata. Na Mwenyezi Mungu lau mutaoana kwa nia ya insafa atawafungulia. Wangapi wameoana hawana chochote, wamekuwa bora kuwe na nia ya insafu, watu wawe serious na maisha, watu wawe chapa kazi na nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kesho insha Allahu Ta'ala ni tarehe 28. Sisi kawaida darsa letu hapa Swafa humaliza tarehe 28. Tarehe 29 huwa hatuna darasa kwa sababu huwapa watu nafasi ya kwenda kupanga mambo yao, pengine wengine wanataka kupanga Idi, kupanga kuangalia mwezi na nini. Kwa hivyo kesho inshallah tutahatimisha darsa yetu. Na pia katika kuhatimisha darsa huwa twafunga mapema darsa kesho. Kama saa 12 kasorobo inshallah tutakuwa tumefunga darasa. Huwa twasoma khitma fupi baada ya darasa ya kuwatunikia wazee wetu, walimu wetu, sote tulioko hapa na walioko nje, kila mmoja atamtunikia yule anayemhusu, tuwapelekee hadia ya mwezi wa Ramadhani tukishirikiana kwa pamoja. Walhamdulillahi rabbil alamin.